Fitness.
Alhamdulillah, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nipende kumshukuru kocha wangu Juma Chikagula hapa akiwa anisimamia kwa mazoezi vema. Eh bwana, ilikuwa miezi ikaja mwezi, sasa nimebaki wiki moja na sasa zimebaki siku kama 5 hivi kuelekea tarehe 30 siku ya Jumamosi pale ukumbi wa Mabibo Mwisho cha Bluma. Eh bwana, mimi nachotaka kumpa taarifa mpinzani wangu Ali Sultani. Ali Sultani, fanya sana mazoezi. Naamini muda ushaisha wa mazoezi. Huu ni muda sasa wewe kumuomba Mwenyezi Mungu kusudi uweze kumaliza raundi. Lakini vinginevyo, bwana, sahau kumaliza raundi. Ili pambano nina hasira nalo sana kwa sababu nilichofanyiwa kule uwanja wa Leaders, uwanja wa Leaders mwezi wa 7 tarehe 26 nilichofanyiwa kule, bwana, sitotaka kumaliza raundi sasa hivi na bondia yote anayekuja mbele yangu. Ndio maana nimejipanga, nimetrain vya kutosha, na kama hivi unavyoona mwandishi umekuja mapema gym na umekuta tumeshaanza training mapema. Bwana Ali Sultani, muombe sana Mwenyezi Mungu uweze kuja kumaliza raundi 6 pale ndani ya ukumbi wa Chabluma. Niliona interview yake. Hayo ni maneno tu kiongozi, hayo ni maneno ndugu mwandishi. Mimi siwezi kupinga atachoongea yeye. Ni maneno alojaliwa na Mwenyezi Mungu na kila binadamu anaongea kutokana na ufahamu wake. Mimi ninachotaka kumwambia Ali Sultani, bwana, siku ya tarehe 30 kwanza niwaombe mashabiki zangu wa City Center Boxing, bwana, mje kwa wingi pale siku ya kupima Ijumaa tarehe 9. Tutajitokeza kwa wingi pale na mashabiki wangu kunisindikiza kuhusu support hiyo ya tarehe 30 kwenye fight. Bwana Ali Sultani, muombe sana Mwenyezi Mungu, hii fight kutoka wewe ni ngumu sana. Yaani tutapigana, in short tutapigana. Najua umejiandaa kuja kupigana na mimi kichwa kisichokuwa na ubongo. Na unajua kabisa hichi kichwa hakina ubongo. Bwana, nitakuletea ubabe Ali Sultani, nitakuletea ubabe sio wa nchi hii. Amini. Ya, ubabe tunaendelea pale ndani ya Chabluma. Sina kazi mbovu.
Yaani ninachowaambia mashabiki siku ya tarehe 30 wawai mapema sana. Kwa sababu Ali Sultani mimi sitaki kumwambia, ila anaenda kuoneshewa kazi na Torres mnyama na ubabe unaendelea. Yale maneno aliyoyasema kazi tarehe 30 tuwaini mapema. Yaani sisi Mabibo ubabe unaendelea tu, hamna si bondia alotupiga wa Manzese. Sisi ni watu wa kuendeleza ubabe na shughuli ni ile ile. Yaani upinzani wetu bado hatujashuka. Bado tuko vizuri na bado tunaendeleza ubabe. Kwa hiyo mpinzani ajiandae. Yaani mechi hii kwake kama anaenda kufanya mazoezi, kama anaenda kucheza sparring na yule mtoto. Yaani na uhakika yani yeye anaenda kufanya mazoezi, ya kwangu mimi nishamaliza, anaenda kunionyesha vitendo. Kwa hiyo ajiandae sana.
Bwana, mechi ya kumalizia hapo ni waombe tu mashabiki wangu wa City Center kama kawaida tunavyoondokaga, kama tulivyoenda Leaders, tumeujaza ukumbi wa Leaders na hapo Mabibo Mwisho nauli asila hapo nauli mguu tu tunatafuna karanga na kunywa maji au juisi. Tumefika hapo Mabibo Mwisho. Bwana, tutakuja na timu sio ya nchi hii. Kama kawaida yetu City Center waga hatuna jambo dogo. City Center waga hatuna jambo dogo. Kubwa zaidi tarehe 30 tuwaombe na mashabiki wengine mnaotuona kwenye media. Bwana, mjitokeze kwa wingi pale Mabibo Mwisho, ubabe unaenda kuendelea. Kichwa kisichokuwa na ubongo kutoka City Center mpaka Mabibo Mwisho cha Bluma. Bwana, sisi tutakuja kwa mguu tu hapo, lakini tunakuja na costa mbili ambayo tutatembea kwa mguu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.